Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan anafahamu Secretariat tuko huku Tanga tukija kuangalia hali ambayo inatokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini juu ya kuangalia miradi hiyo ni kuona miradi ambayo imepewa fedha za kutosha kupitia katika serikali yetu, miradi hiyo inaendelea, na kama haiendelei kuna changamoto gani, na changamoto hizo tuweze kuzitatua. CCM oye! Hiyo ndio dhumuni la ziara yetu. Lakini kwanza kabisa niendelee kuwapongezeni sana sana wana Handeni, hongereni sana. Hongereni kwa miradi mbalimbali ambayo mlionayo. Lakini hongereni pia kwa kuendelea kukieneza chama chenu, kukitetea na kukitangaza kwa vitendo. Leo hii tumekitangaza na tumewaona kwa ajili mmekuja kwa wingi na mmevaa uniform mkitamka nyinyi ndio wana wa CCM. Hongereni sana. Kamisa wenu ambaye ndiye mkuu wa mkoa ameongelea kuhusiana na barabara. Sina shaka bajeti ile itakapotoka bungeni kuja huku na waapa barabara, mtakapoanza kusanifu kwamba sasa barabara zinaanzia wapi, tungeanza kushauri sana kamisa, mkishirikiana na watu wa TANROADS na TARURA, mjipange ili barabara hizi zijengwe na wananchi waanze kuona matunda ya barabara. Chama chetu katika ibara ya 51 mpaka 55 ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yetu inasema kwamba chama kitaendelea kuhakikisha kinawanyanyua wananchi wake na kufungua njia kuu za uchumi kwenye miundombinu. Maana yake ni kuunganisha barabara za kata, barabara za wilaya, barabara za mkoa, ili wananchi waweze kujiondoa kwenye umaskini.
Nataka nirejee ujio wetu hapa kwamba tupo Tanga kwa ajili ya kukagua na kutazama utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kuwa chama chetu ni kikubwa, hatukuishia kwenye hilo. Tumesema tuje tuone na utaratibu wa uendeshaji wa vikao ndani ya chama chetu. CCM oye! CCM oye! Tumekuja kuona namna shina namba 3 katika kata hii lilivyokuwa linaendesha kikao chake. Nini faida ya kikao cha shina? Kikao cha shina kwanza ni utekelezaji wa katiba ya chama chetu, kwamba kinatambua kwamba shina ni miongoni mwa vikao halali vinavyopaswa kuwepo katika mwendelezo wa ratiba na kalenda ya vikao ya Chama cha Mapinduzi. Tunakuja na kadi mpya, kadi za kisasa, kadi za elektroniki, kadi ambazo chairman, hakuna chama chochote watakaokuwa na uwezo wa kadi za sisi. Kadi zetu tunazokuja nazo mpya, utakuwa una uwezo wa kulipia bima ya afya, utanunua umeme, utalipia maji, utalipia mbolea, utapanda gari, utapanda ndege, utaweka oye. CCM oye. Tutahakikisha kwamba kadi hizo zinapatikana kwa wanachama wote nchi nzima kabla ya mwezi wa Mei mwaka huu 25. CCM oye. Tunaamini kwamba tunataka tuithaminishe heshima na hadhi ya CCM kwenye matumizi ya mfumo wa elektroniki katika nchi yetu. Utakapokuwa na kadi yako ya CCM, huna haja ya kubeba kipochi. Chochote kinachoweza kuingia kwenye kipochi kinao uwezo wa kuwekwa kwenye mfumo, kwenye kadi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye!
Ndugu mwenyekiti, la kwanza niwapongeze sana viongozi wa mkoa wa Tanga, mmefanya kazi nzuri sana, na mkuu wa mkoa amesema hapa kwamba mkutano huu wa shina. Sasa mimi nimeshtuka kama mkutano wa shina ndio hali hii, ina maana mkutano wa wilaya bara lake kubwa, mkutano wa mkoa bara lake kubwa, tutayaona kesho. Na nimesikia katibu wa mkoa amewakaribisha kwenye mkutano kesho. Ndugu zangu, nataka niwahakikishie Chama cha Mapinduzi ni chama komavu.
Chama hichi kina uhai wa muda mrefu, kina uzoefu mkubwa sana, kina uzoefu wa kufanya kazi nzuri. Nataka niwahakikishie Mama Samia kwa kipindi kifupi sana cha miaka miwili amefanya kazi kubwa sana ya maajabu. Kazi yetu kubwa sisi ni kumsemea Mheshimiwa Rais. Viongozi wa matawi, viongozi wa kata, madiwani na wabunge, kazi yetu kwenda kusema kazi ambazo zimefanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama na chama chetu CCM oye! Kazi zimefanywa, sijafanywa? Mnaziona mzioni? Ndugu zangu, kazi imefanywa kubwa sana. Mimi nilikuwa mbunge miaka 10, nimeona kipindi cha miaka 10 na kipindi hichi cha miaka 2 kazi imefanyika za maajabu sana.
Kishie 25 tunakwenda na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ukimtizama Daktari Samia na vyama vyote wakitoa marais, hakuna rais anayefiti kuweza kushindana na rais wetu, mama mchapakazi, jembe na shupavu. CCM oye! Lakini tunaye katibu wa NEC, mwenezi wetu kama mnavyomuona daktari. Rais ni daktari, mwenezi ni daktari, wana sehemu ya kupita kweli? Ndugu mwenezi, mimi nikushukuru na tukuombee kwa Mwenyezi Mungu, tutakuunga mkono, tutalinda chama chetu, na atakayejaribu kucheza na CCM ajue amecheza na umoja wa vijana, tutawaacha. Asante.
Sasa tukawe angalau 70% kwa 30, yaani CCM tuwe 70, wapinzani 30. Sisi Tanga haturuhusu hilo. Na katika uchaguzi mkuu kata zote 245 hatuachi kata hata moja, na majimbo yote kwa nafasi ya ubunge ni Chama cha Mapinduzi. Tuna sababu ya kufanya hivyo, hatutaki kujichelewesha maendeleo, kwa sababu hawa wenzetu wakiingia kule kazi yao wao ni hapana, hapana. Wakienda kwenye baraza la madiwani hapana, hapana, hapana. Wakienda kwenye serikali za vijiji ni hapana, hapana, hapana. Kwa mwisho wa siku maendeleo huwa yanachelewa, lakini tutakwenda kushinda kwa haki, hakuna anayedhulumiwa. Ni uchaguzi utafanyika kwa haki, kwa sababu tukiamini chama chetu twajenga chama chenye kuwa na uimara na nguvu na yenye kushawishika kwa umma mzima katika watu wa mkoa wote wa Tanga. Sasa katika haya kwenye kukijenga chama hiki kiwe imara, tukasema msingi wa chama chetu ni kwa mabalozi kwenye mashina. Mimi najua thamani ya mabalozi, maana mimi mwenyewe nishawahi kuwa mabalozi. Mimi najua thamani ya wenyeviti wa matawi, maana mimi mwenyewe nishawahi kuwa mwenyekiti wa tawi. Mimi najua thamani ya mwenyekiti wa kata, maana mwenyewe nishawahi kuwa mwenyekiti wa kata. Mimi najua thamani ya jumuiya zetu za chama, kwa sababu nishawahi kuwa kiongozi, kwa sababu jumuiya ya UWT tu, kwa sababu jinsia yangu. Lakini ndugu viongozi, ukiwa kiongozi kazi yako ni kutafuta njia ya kutatua matatizo. Sasa nikasema hili tatizo la bendera kwa viongozi wetu wa mashina lazima nitafute njia ya kuweza kulitatua. Tuna mabalozi ama tuna mashina 10,159 katika mkoa mzima. Tukasema lazima tupate bendera 10,159. Thamani ya bendera hizo ni milioni 40. Tukasema lazima tuanze kidogo kidogo. Tunawashukuru sana, namshukuru sana ndugu yangu Ahmed Asas. Ametanguliza bendera 2000 na wiki ijayo atatoa bendera nyingi 3000, itakuwa 5000 na baada ya muda atatumalizia bendera nyingine.